Haleluya, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu, tuko vizuri Tanzania, tunaendelea vizuri. Watu wa Tanzania wote tunaendelea vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Lakini japo nina swali kidogo, Swali ninalouliza ni kwa nini hizi chanjo tunaambiwa kuchanjwa, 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 kuchanjwa? Ni kwa nini tunachanjwa watu kama hatuna madhara? Swali langu ni kwa nini tunachanjwa watu kama hatuna madhara? Lakini pia tukishachanjwa madhara yatakayotukuta ni juu yetu. Madhara yatakayotukuta ni juu yetu. Serikali imejiondoa. Ni kwa nini? Wakati serikali ndiyo iliyothibitisha kwamba chanjo ziko salama, chanjo ni kinga. Kwa nini serikali inajiondoa? Kama kweli chanjo ni nzuri, kama kweli hizo chanjo zina nia njema, kwa nini serikali jiondoe? Kwa nini serikali jiondoe? Kwa sababu chanjo ni nzuri, serikali imethibitisha. Yaani imeshaziona ni nzuri, zinafaa kwa kutukinga. Sasa kwa nini serikali inasema kama mtapata madhara kwenye hizo chanjo, utakayechanjwa ukipata madhara, ukiumwa, ukifa ni juu yako, serikali usilaumu. Kwa nini najiondoa? Swali langu nilo, kwa nini serikali jiondoe wakati imeshathibitisha kwamba hizi chanjo ni nzuri? Kama kweli kitu ni kizuri, kwa nini unajiondoa? Kwa nini serikali siingie kwenye hatia kwamba ni kweli si ndo tuliyeruhusu hizi chanjo? Kwa nini siingie kwenye hatia? Kwa nini najiondoa kwenye hiyo lawama? Kama hizo chanjo ni nzuri, kwa nini najiondoa? Kama kweli mmeshajua hizo chanjo ni nzuri na ni njema, zina nia njema, kwa nini mjiondoe? Kwa nini mjiondoe? Nyie mna mawazo mazuri, mna nia njema, mnataka kutukinga sisi kwamba tuwe salama. Sasa kwa nini mnajiondoa? Mnataka mtupe msaada kweli, kwa nini mnajiondoa? Kama sio msaada wa mashaka, kwa nini mnajiondoa? Manake na nyinyi hicho kitu hamna uhakika nacho, hamjakiona ni chema, ndio maana mnasema, ndio maana mnajiondoa. Kwa nini mjiondoe? Kwa nini mjiondoe? Kwa nini? Ndio swali langu hilo, kwa nini mjiondoe? Nyie mmeshathibitisha ni njema, na watu tunachanjwa, hatuna dhara lolote, hatuna tatizo lolote. Tukishapata dhara mnatuacha, mnatutelekeza. Kwa nini? Mimi hayo kwangu ni mashaka, kwangu ni mashaka hayo. Kwangu ni mashaka. Nimeuliza japo na mimi kuchanjwa sichanjwi, ila nimeuliza swali, kwa nini kuchanjwa mimi sichanjwi, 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 ila nimeuliza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine watachanjwa. Sasa mimi nauliza kwa nini mchanje watu wengine ili hali sisi wengine hatuna tatizo lolote, hatuna tatizo lolote, hatuna lolote, mnatuchanja. Kwa nini hizo? Maana hizo ni dawa, ni dawa mbaya. Ni dawa mbaya. Kwa sababu mgonjwa ndiye anahitaji tiba, lakini sio mzima anahitaji tiba. No, mgonjwa ndiye anahitaji tiba. Na kinga tumeshakuwa nayo ni Yesu. Tulishakingwa muda mrefu sana, ni Yesu anayetukinga. Vitu vingi vingeshatuharibu na kutuua. Hauwezi kufananisha hali ya Tanzania na hali ya wazungu kula. Wazungu kula wanakinga hali zao, wanakinga hadi hali ya hewa wanaipulizia dawa. Sio sisi. Sisi ni Mungu anatulinda, tunaishi kwa mkono wa Mungu. Tunaishi kwa neno la Mungu, hatuishi kwa sababu ya kinga hizo za nini. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Mungu ametupenda, ametufanya tuishi duniani. Hatuishi kwa sababu ya kinga ya chanjo hiyo, no, hapana. Hapana. Tunaishi kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tumevuka na vingi vibaya zaidi ya chanjo hizo mnazoongelea. Tumevuka kwenye ubaya mwingi, kwenye hatari nyingi ambazo zilitarajia tuzitue kabisa. Tumevuka. Lakini nyinyi mnatuletea chanjo. Hachanji mtu akiwa salama. Mtu anayeumwa ndo anayechanjwa. Hachanji mtu akiwa salama. Mtu anayechanjwa ni yule anayeumwa na anayetaka na penyewe. Sio mlazimishe mtu. Sio mlazimishe mtu. Niishie hapa tu. Neema Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.